Kabisa. Mambo vipi mzee?
Mambo poa.
Kama kawaida.
Kama ka.
Unaitwa nani labda?
Kwa majina naitwa Agustino William Zakaria maarufu kama Engineer Tino.
Engineer?
Tino.
Sawa kabisa. Taarifa za kufungwa kwa kanisa la Kiboko ya Wachawi, wewe kwa upande wako zimekufikiaje? Umezipokeaje?
Binafsi kama mdau, kwa mara ya kwanza niliposikia niliumia sana. Niliumia kiukweli. Yeah.
Na sababu ambazo zilipelekea kuumia ni zipi labda?
Sababu ambazo zimepelekea kuumia kwamba kwanza moja, mimi nilikuwa ni engineer wake. Kwa yale majengo yote ambayo tulikuwa tukijenga lile kama kanisa yote tumeyajenga kupitia mimi na wengine wadau wengine.
Kuna mkono wako pale umehusika.
100% mkono wangu uko pale.
Wewe ndiye ambaye ulipata tenda kujenga lile kanisa.
Jenga kanisa na
Na wewe ndiye ambaye ukawa unatafuta mafundi kuweza ku
of course nilikuwa natafuta na mafundi ya.
Connection ilikuwaje?
Connection nilipelekwa na brother yangu mmoja, ndio aliyenipeleka pale. Ndio.
Na kipindi ambapo ulikuwa unapelekwa kwa Kiboko ya Wachawi ndio ilikuwa siku yako ya kwanza kumuona ama ulikuwa ni miongoni mwa waumini?
Sikuwa miongoni mwa waumini isipokuwa nimemuona kabla ya kupelekwa pale. Ndio.
Siku ya kwanza nakutana naye, kitu kile ambacho labda ulikiona cha utofauti, maana unajua kumuona mtu kwa mitandao na kumuona mtu live kuna vitu vingi ambavyo pengine vinakuwa vinagundulika. Wewe uligundua kitu gani kwa upande wake?
Labda nianzie kwanza first one namuona, nimemuona kabla haja hata jina la Kiboko ya Wachawi hajalipata.
Yaani kwamba si vile ambavyo sisi tunamfahamu.
Sio vile ambavyo mimi nafikiria. Kwa hata kama hata alivyokuwa Kiboko ya Wachawi sikuona mabadiliko yoyote. Umeona, kwa sababu nilikuwa nishamuona kabla. Yeah.
Umesema kwamba wewe ulimuona kipindi ambapo kabla hajawa vile ambavyo wengi wanamtambua kwa sasa. Mwanzoni alikuwaje?
Hana mabadiliko mwanzoni kama alivyokuwa na sasa hivi alivyo hana mabadiliko isipokuwa tu no, hapana, alikuwa hamwagi hizo hela.
Alikuwa anamwaga zile pesa kama kumwaga na nini? Hizo zilikuwa zipo kabisa. Kwa hiyo mambo ya kumwaga hela zimekuja hivi karibuni.
Kumwaga hela imekuja hivi karibuni kulingana labda ni brand yake tu, labda yeye kujibrandi ili aonekane yeye ni nani na anafanya huduma gani. Kwa ni ile ni mojawapo ya brand tu. Kama mimi nikiamua kubrand na brand yangu basi natafuta opportunity yoyote ile ni brand tu na nini.
Hapo unataka kuniambia kwamba kugawa zile pesa si kusaidia maskini ambao hawajiwezi ama watu ambao hawana uwezo, bali ni kujitafutia brand. Kitu ambacho nakizungumza ni sahihi?
Kwa upande mwingine inaweza kuwa sahihi na kwa upande mwingine inaweza kusaidia watu.
Kama unataka kuniambia kwamba kipindi anagawa pesa alikuwa anatafuta brand.
Naweza nikasema hivyo. Yeah. Kwa sababu ingelikuwa labda ni kusaidia watu basi angekuwa anatoka moja kwa moja kwenda sehemu fulani, maana kuna watoto wenye mahitaji maalum, kwa angeweza kusaidia japokuwa alikuwa anaenda. Ila sasa hii ya kugawa hela kwa maoni yangu binafsi nahisi ilikuwa ni brand, umeona. Ila kwa mahitaji ya watoto na alikuwa anatimiza pia. Ila kwa hii kwa kugawa hela ilikuwa ni brand tu kwa maoni yangu mimi. Yeah.
Sawa. Na kuna mengi ambayo yanazungumzwa na kila mmoja anakuwa na comment zake tofauti tofauti. Tukizungumzia katika masuala ya utandawazi kama ambavyo tunamwona ndugu yetu pale ipo kwenye mtandao wa kijamii sasa anaangalia angalia mambo hapa na pale. Utandawazi umekuwa kwa kiasi kikubwa sana sana. Na kama ambavyo umeweza kuzungumza kwamba kila mmoja anakuwa na mambo yake tofauti tofauti katika upande wa kumfikiria mtu ambaye anamfuatilia. Nataka kufahamu kitu kimoja, dhana ya utapeli kumhusu Kiboko ya Uchawi, wewe unaizungumziaje? Kuna ukweli hapa?
Binafsi sioni ukweli wowote kwa sababu moja. Ujue utapeli ni neno pana sana na lina aina yake ya utapeli. Umeona? Kwa mfano naweza kuzungumzia kwamba mtu anaweza kaja akamwambia bwana yeye mimi naomba niazime shilingi kadhaa afu nitakupa. Afu akaondoka nayo. Pasipo wewe kufanyaje? Kujua kwamba akaelekea wapi. Hiyo pia ni utapeli. Sioni kama kuna utapeli wowote kwa sababu kama ni huduma watu ambao walikuwa wanazipata na walikuwa wanafanyaje? Wanafanikiwa. Kwa sababu kama hufanikiwi, sidhani kama unaweza kurudia tena kwenda zaidi ya mara mbili wakati hufanikiwi. Umeona? Ukiona unajirudia zaidi ya mara mbili basi unafanikiwa. Lakini kwenye swala la utapeli sidhani kama iko sahihi.
Kuna mtu ambaye akaja kuzungumza labda bwana nimetapeliwa pale na nini? Kuna mtu ambaye amejitokeza kwa upande wako?
Wapo ambao wamekuja wanalalamika na wengine tunasikia wanalalamika, na kulalamika kwao ni kwamba Shida sio kutapeliwa, shida kutokutatuliwa yale matatizo yao.
Okay.
Yaani wanaenda na tatizo binafsi.
Nakuelewa, yes.
Umeona, akishaenda na tatizo binafsi, sasa ile tatizo lisipotatulika ndivyo anajenga dhana ya nini ya utapeli.
Hii ina maana gani? Hii ina maana gani kwamba mtu anakuwa anaamini kwamba anapeleka shida zake anakwenda kupona, na kama ambavyo inaonekana kupitia mitandao ya kijamii ama kupitia kipindi ambapo yeye anakuwa anaruka live na nini kuweza kuonesha uwezo wake. Mtu anakuja kwa imani zote kwamba nakwenda kupona, na pengine kunakuwa na malipo ambayo pengine anakuwa anatolewa kama sadaka. Unajua mtu anakuja kuona kwamba alichokuwa akitarajia sicho ambacho kinajitokeza. Na umeweza kusema kwamba wapo, si yupo. Yaani kwamba wapo, ina maana kwamba ni baadhi ya watu, ni zaidi ya mmoja. Hii unaizungumziaje? Maana yake kubwa ni nini sasa?
Kwanza binafsi ujue mtu anapojenga dhana moyoni mwake, kwa asilimia kubwa sisi binadamu tunalenga moja kwa moja kufanikiwa. Ukija kufeli sasa ndio inakuja dhana ile ya kufanyaje, ya kutapeliwa. Umeona? Kwa ishi kubwa yani I say sioni kama kuna utapeli wowote. Ya, sioni kama kuna utapeli wowote.
Hao watu ambao walikufuata wewe pengine alikuwa akilalamika ni watu wa kutoka maeneo ya karibu ama ni mbali na maeneo haya?
Kiusema kweli nabii hakubariki kwao. Umeona? Yani asilimia kubwa watu ambao walikuwa walalamika ni watu ambao kutoka nje, sio hapa karibuni. Kwa sababu asilimia kubwa watu wa karibuni unakuta ni wachache sana ambao wanahudhuria ile ibada yake.
Ina maana kwamba asilimia kubwa waumini sio wa karibu, sio maeneo haya kabisa.
Kwa
Ni watu ambao wanatoka nje.
ya sio ambao wanatoka nje.
Na hao pia baadhi yao wanaleta malalamiko kwamba wanakutana changamoto kama kutapeliwa.
Changamoto ya dhana ya kutapeliwa, sio kutapeliwa, ni dhana ya kutapeliwa.
Ni dhana kutapeliwa.
Ya, sio
Lakini dhana hiyo umesema kwamba inakuja pale ambapo mtu anakuwa anakosa huduma ambayo ameifuata.
huduma aliyoipata. Au dhamira ambayo alionayo mwenyewe moyoni kwamba nataka nikafanikiwe, apate mume.
Kama alikuwa anataka mume hapati mume.
Sasa asipopata mume, basi dhana ile ya kutapeliwa inamjia. Umeona? Wakati huo kashatoa hela yake. Sasa lazima dhana hiyo iwepo akilini mwake kwamba bwana nimetapeliwa. Ya.
Kutoa pesa ama anaweza kusema kutoa sadaka, huwa kuna utaratibu ambao unapangwa kwamba lazima utoe kiasi fulani ama inakuwaje kwa namna ambavyo wewe unaelewa?
Kwa jinsi ninavyoelewa, kwanza yule ni mtumishi wa Mungu. Asilimia kubwa watumishi wote wa Mungu wanajishughulisha na upande wa Mungu tu. Umeelewa? Kwa unakuta ni wachache sana ambao wanakuwa na vitega uchumi vingine ukiachana na pali ya nini? Ya Mungu. Kwa yule kuweka dhana nini dau lake kwamba labda kuna kiasi kiwango fulani, ni yeye mwenyewe kama yeye. Umeona? Na ile inakuwa ni sadaka kama sadaka. Sio lazima ufanyeje utoe.
Ila nakupangia kiasi fulani.
Ila nakwambia bwana, sadaka yangu itakuwa ni kiasi kadhaa. Umeona? Na hakulazimishi utoe, unatoa mwenyewe.
Umejitahidi kuweza kuzungumza. Ndani ya yote unapata labda hasara kutokana na kufungwa kwa kanisa la Kiboko ya Wachawi?
Binafsi kama binafsi au kwa wote?
Kwa upande wako engineer, wewe si ndo ambaye uliweza kusimamisha mjengo pale, kuna hasara gani ambayo kwa sasa pia unaipata?
Kwa upande wangu hasara ninayo kwa sababu unavyoona mpaka sasa hivi muda kama huu nitakuwa niwe pale kazini nafanya kazi, na sasa hivi nimekaa,
Lile kanisa pale bado kumbe bado kuna maendeleo ya
bado kuna maboresho na bado kuna ujenzi unaendelea, na hata ulivyofika pale kuna baadhi ya vitu umeona pale kuna ujenzi unaendelea. Umeona? Sasa hasara ipo kwa sababu mimi nimekaa hapa sifanyi kazi. Umeona? Japokuwa kabla hapo nilikuwa nafanya kazi, lakini ishatokea fursa kama hiyo, unafanya unaifanya. Hasa kama inatokea imesitishwa, na maana kuna athari ambazo zinatokea. Umeona? Yeah.
nini kifanyike hapo? Maamuzi tayari yashatolewa kama hivyo, ama unahisi nini sababu za kupelekea kufunga kwa kanisa?
Sababu ambazo zimepelekea kufunga kanisa nimefuatilia kwenye mtandao wa kijamii. Sijapata nani nzuri, lakini nimefuatilia kwenye mtandao wa kijamii, mojawapo ikiwa ni leseni na matumizi mabaya nini ya lugha ambayo anatumia, umeona,
Kumbe kuna lugha ambazo anatumia si nzuri.
ambazo sio nzuri kwa mila na desturi za Kitanzania, kwa matakwa ilivyotamka serikali, umeona. Kwa hivyo pia ndo sababu ambazo zimepelekea kufunga kanisa. Yeah. Maoni yangu kwa serikali.
Yes, bana, kutokana na kufungwa kwa kanisa la Kiboko ya Wachawi ambapo imepelekea baadhi ya wengi kuweza kutoa maoni tofauti tofauti, nasi tukasema si mbaya kama tukiweza kusogea maeneo ya karibu kidogo na sehemu ambapo kanisa la Kiboko ya Wachawi linapatikana. Sasa tumeweza kukutana na ndugu zetu Tumekutana na wazee hapa, vijana kwa namna moja ama nyingine kuweza kuzungumza nao, wao wamepokea vipi swala hili. Jamani, habari za saizi?
Nzuri nzuri, za kwako?
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Sasa sijui tuanzie wapi hapa, maana najua kidogo tupo wengi. Labda tuanzie kwa kaka hapa. Kwa majina labda tukutambue, unaitwa nani?
Naitwa Papa Manywele, Papa Mutombo au Kusakusangila.
Okay. Sawa kabisa. Na uko huku najishusha kwa shughuli gani? Shughuli gani?
Mimi bwana, jinsi hapa ulipotukuta tupo kijiweni. Ehe. Tunafanya biashara ya kuuza tofali na kufyatua tofali.
Okay. Una muda gani eneo hili labda kwa namna moja pengine labda ni mgeni au mwenyeji toka enzi hizo?
Ni mwenyeji sana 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 tu.
Sana. Okay. Sawa. Kipindi kanisa la Kiboko ya Wachawi linafunguliwa ulikuwepo ama umelikuta?
Hilo toka linaanza mimi mwenyewe nilikuwepo, na hapo hapo nishafanya burudani kama moja mbili tatu hivi, nikayapata maukoto. Kwa hiyo mimi yani jinsi gani ninavyoumia kuhusu ule mtu, mimi mwenyewe alikuwa ananisaidia.
Okay. Sawa, unamfahamu vipi labda kwa namna moja pia?
Yule namfahamu kama ni muasisi wa kanisa la Kiboko ya Wachawi. Tunafahamiana vizuri tu.
Sawa. Ni wewe ni miongoni mwa waumini ama ni wale watu tu kama labda mmeitwa kwa shughuli fulani fulani?
Sisi tulikuwa tunaitoga kwa shughuli fulani fulani, kwa mfano masuala ya ujenzi. Isitoshe pia vile vile nilikuwa natoa burudani hapo.
Okay. Sawa, labda tutarudi hapo ndugu yangu kwa namna moja pia tutakuja kuzungumza mawili matatu. Mzee wangu hapo, unamfahamu vipi Kiboko ya Wachawi na pia hizi taarifa za kufungwa kwa kanisa lake unalizungumziaje?
Namfahamu kama kiongozi wa pale kwenye kanisa kwa sababu tangia linaanzishwa pale mi nipo hapa, kwa hiyo namfahamu kwa kiwango hicho. Ukienda kwenye athari, athari ni kubwa.
Athari ni kubwa, athari zipi hizo za kufungwa kwa kanisa?
Athari zipo kwa sababu kwanza kuna watu ambao tayari washajenga imani kwake kwamba wakifika pale matatizo yao yanakuwa yanaisha. Pili, ukizingatia pale baadhi ya watu wamechukulia kama fursa, kwa hiyo biashara nyingi zimefunguliwa pale. Utakuta mtu mwingine kaenda kukopa huko kaanzisha mtaji pale, lakini mwisho wa siku kanisa limefungwa. Afikiri kama amekopa anarejeshaje? Sikashaumia.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao umeumia kwa nafasi yake kufungwa kwa kanisa la Kiboko ya Wachawi
Kulingana na fursa ambazo zilikuwa zinajitokeza pale, na mimi pia ni mmoja wapo mwathirika.
kutokana na fursa peke yake, ama kuna kingine ambacho kimechangia?
Hamna fursa ambazo zimefanya na mimi nimeumia hapo.
Ni fursa tu. Mbali na fursa, kuna kitu ambacho labda unaweza kukizungumza kwa namna moja ama nyingine, maana kuna mambo mengi yanazungumzwa, mara Kiboko ya Wachawi ni tapeli, kuna baadhi ya watu wanalalamika mitandao ya kijamii na nini. Wewe kwa upande wako umepata nafasi ya kuweza kumfahamu vipi?
Mimi kwa jinsi ninavyoelewa pale, swala la utapeli halipo, kwa sababu mtu unaenda na shida yako, unajieleza jinsi shida yako ilivyo, anakusaidia kwa namna atakavyoweza kukusaidia. Kama unaona amekusaidia vizuri, utamlipa kama ujira wake wa kukusaidia. Lakini kwa sababu kutapeli mtu unamchukulia kitu pasipo mwenyewe kujielewa. Lakini mtu anatoka huko alikotoka, bwana, mimi na shida moja mbili tatu, shida yako hii tutaitatua kwa namna hii, ukinipatia shilingi 200 naweza kutatulia shida yako. Umempa, sasa utasema amekutapeli. Umempa kulingana na ulivyoona amekusaidia.
Ushawahi kuwa na namna ya kupeleka shida zako pale, tukiachana na masuala ya kazi, labda ulikuwa na shida fulani ambayo ukaona kabisa kwamba hii nikimpelekea Kiboko ya Wachawi pengine atanisaidia kuweza kuitatua?
Shida kama hiyo nishaifanya.
Okay. Ilikuwaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu nimeona imeenda vizuri kwa sababu ilikuwa na mama yangu ana matatizo, nimempeleka pale, amesaidiwa na amepata nafuu, anaendelea vizuri.
Tukisikia jina tu peke yake Kiboko ya Wachawi, kuna tafsiri nyingi zinaweza zikakujia kichwani kwa namna moja ama nyingine, na hiyo pia inapelekea baadhi ya watu kuamini ama kuhisi pengine labda kwamba katika upande wa uendeshaji wa ibada na nini kwamba kuna nguvu nyingine pembeni zinakuwa zinatumika. Hii wewe unaiamini vipi, ama pengine kwa namna moja ama nyingine unaielezeaje na ushakuisikia?
Swala hilo la nguvu nyingine inayotumika, mimi nguvu hiyo naichukulia labda ni ile ya kuweza kuwasaidia watu.
Ila ushakusikia kwamba kuna nguvu fulani inatumika?
Kwa sababu katika haya masuala ya tuseme ya kiimani, yani mtu kama ana tatizo labda Unauma kichwa na wewe unavyofikiria kwamba ni hiki kichwa hiki nikienda hospitali siwezi kupona, naenda kwa nabii. Sasa yule bwana ndio hivyo kama wanavyosema kuna nguvu nyingine, na maana ana nguvu ya ziada ambayo inawezekana kweli kapewa na Mungu au kaipataje, lakini ana nguvu ambayo inaweza kupambana na matatizo ambayo watu wanaamini kwamba kwake yanatatulika.
Inawezekana kapewa na Mungu ama inawezekana kwa njia nyingine. Vyote vinawezekana kumbe.
Vyote vinawezekana.
Okay. Na hii tafsiri ya kiboko ya wachawi hapa, wachawi wewe unaizungumziaje? Kwa maana kwamba unajua siku zote kuna imani nasema, kuna imani ama nadharia, naweza nikatumia hilo neno kwamba ili kumjua mchawi lazima wewe uwe mchawi, na ili uwe kiboko ya wachawi pengine labda wewe pia lazima uwe mchawi. Hii kwenye
Sio lazima uwe mchawi. Mimi ninavyoelewa sio kwamba lazima uwe mchawi, isipokuwa kwa sababu mchawi ni yule ambaye anafanya vitendo vya kuwaumiza watu. Sasa wewe, huyu anajiita kiboko ya chawi, huyu sio mchawi, isipokuwa anajua mbinu anazotumia wachawi kuwaumiza watu.
Okay.
Ndio maana yeye akajiita kiboko ya wachawi, anawakomesha wachawi kwa kuwa anajua njia zao. Kwa maana hiyo huyu huwezi kumuita mchawi.
Okay. Sawa. Popote pale hapakosekani watu wa design kama hiyo, wachawi nazungumzia mitaa hii ya Buza, naweza nikasema labda kuna siku ilitokea wachawi kunaswa sehemu fulani kutokana na nguvu za kiboko ya wachawi.
Hilo la kunaswa wachawi mi sijawahi kulishuhudia, lakini nilisikia tu kwamba kuna mchawi kakamatwa kwa nguvu za kiboko wachawi.
Hujawahi kulishuhudia?
Ila mimi sikuwepo kwa kushuhudia kwamba nimeshuhudia, sikuwepo, lakini nimelisikia.
Kwa nini vijana wengi wanazungumzia kwenye fursa, yani kufungwa kwa kanisa la kiboko ya wachawi, wengi wanakuwa wanalalamika kutokana na kukosa fursa fulani?
Ni kweli, kwa sababu ukichukulia kiboko ya wachawi watu wengi wanakuja huku kwa siku, mfano kama ya Jumapili anatengeneza pesa nyingi kwa wakati, kwa siku moja. Sasa kama hivi limefungwa, fikiri si atakuwa tayari kashaporomoka. Kwa hiyo ndio fursa ambazo watu wanazikosa, wanaumia, kwa sababu kama kule kuna Tigo Pesa, kuna sijui nani, wote wale watu wakija wanatoa pesa wanafanya hivi. Kwa hiyo unakuta watu wananeemeka kupitia huduma yake.
Na hizi taarifa za kufungwa kwa kanisa ulivyozipata kwa mara ya kwanza ulijisikiaje? Labda
Kimsingi zimenitouch. Kwa sababu kama ninavyokuambia waathirika tuko wengi, huwezi ukaelezea sana, lakini tuko wengine tumeathirika kwa jambo hilo.
ile kwenye mwaga mwaga pesa ile ikipita na magari nini, mabodyguard wa kutosha, ushawahi kupata zile pesa, kupokea zile pesa ambazo alikuwa akizimwaga ama kuzigawa?
Zile mimi sijawahi kupata, lakini sijapata kwa sababu sijajishughulisha nazo. Lakini wale ambao walikuwa wanajishughulisha nazo wamepata. Wanapata wengi tu. Mtu mmoja unaweza kukuta kapata 60,000. Huyu
Ile ile kwenye kung'ang'aniana ile.
kimbiza kimbiza tu.
Okay.
Mtu anachukua 60,000 kwa siku.
Hapa kuna mmoja ambaye aliweza kuzipata zile pesa za mgao? Yeah?
Waliopata hapa hawapo.
Hayupo. Sasa mnakosaje wakati ndio nyie watu wa karibu kabisa, mtu atoka mlangoni pale?
Waliopata hawapo, lakini wapo ambao nimewaona kabisa huyu kapata.
Kuna maana kubwa ambayo nimeweza kukuuliza hili swali. Kuna baadhi ya wengine pia walikuwa wanaenda mbali kwamba zile pesa ambazo zinakuwa zinagawiwa, wengine wanasema kwamba kuna madhara fulani huwa yanajitokeza. Ushakusikia labda katika hawa ambao waliweza kuzipata hizo pesa?
Hapana. Waliopata wametumia, hakuna shida yoyote ambayo wameipata. Hizo ni dhana tu za watu. Kwa sababu kama mtu ametupa pesa umeiokota, wewe una shida gani? Kwa hiyo hizo ni dhana tu.
Labda tuhamie kwa ndugu yetu hapo. Naona ndugu yetu ameshika na tama.